Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Rigathi Gachagua and Stephen Kalonzo Musyoka clash over Nairobi gubernatorial seat. Why do you think Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua differ? Juzi muliona kama Babu Owino alienda kwa Kalonzo na akavalishwa cape ya Wiper Party. I'm very much sure in DCP party kuna candidate watatoka kugombea ugavana wa Nairobi. So Kalonzo Musyoka akona interest kwamba apee Babu Owino position ya deputy party leader. Babu Owino atoke ODM kwa sababu ODM haitampea ticket ya kuenda kugombea ugavana wa Nairobi. So Babu Owino aisa detect hiyo danger kwa ODM na akatoka akaenda kwa Kalonzo. Kalonzo alipea yeye nafasi kukuwa one of the deputy party leader, position ya deputy party leader ya Wiper. So hii maneno inaleta shida kwa opposition. Hata ukiona kama wako pamoja, lakini ikifika mambo ya story ya governor wa Nairobi, ladies and gentlemen, Nairobi karibu kila mtu ako na interest. Usishangae na wacha kusema kwamba eti Kidero alikuwa mbaya, eti Sonko alikuwa mbaya, sijui nani alikuwa mbaya, eti sasa Sakaja ako mbaya. Sio hivyo. Nairobi ni interest, na hata mwenye anaenda kuingia saa hizi akuwe akijua 2032 ikifika hata yeye atatolewa. So yoyote ataingia ili apige hesabu na one term, kwa sababu Nairobi iko na pesa, na the moment mwingine ako pale, wenye wako nje wanaona kwamba yule anaiba sana. So kila mtu ako na interest Nairobi. That is why they are clashing. Another thing, Nairobi ni funny. Kama Kalonzo ndio atakuwa presidential candidate, mtu wake atashinda. Kama Rigathi Gachagua ndio atakuwa presidential candidate, mtu wake atapita. Lakini the moment DCP italeta mtu, Wiper ataleta mtu, then wako kwa coalition moja, how will they win Nairobi gubernatorial seat? I'm just asking. So it is high time in that coalition, not even party, in that coalition, let them nominate one person. Kama ni Babu Owino, ikuwe Babu Owino. Kama ni Gakuya, akuwe Gakuya. La sivyo, they will be defeated. And another thing, last general election, Polycarp Igathe alifail kwa sababu Uhuru Kenyatta hakukuwa presidential candidate. Ukikuwa presidential candidate, kuna kangufu inaingianga. Kuna kangufu ya siasa, watu wanaona na wanakupigia kura. So the moment mtu wa DCP atapewa hiyo nafasi ya eti aende agombee governor wa Nairobi, na mwenye DCP ambaye ni Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe 2027, it is going to be more difficult for that person akuwe governor. On the other hand, kama presidential candidate itakuwa wa opposition, itakuwa Stephen Kalonzo Musyoka, mwenye atasimama pale kama governor wa Nairobi atakuwa na kazi rahisi sana. Na wakiungana, candidate wa Kalonzo na candidate wa Rigathi Gachagua wakiungana, watashinda kubwa sana, watashinda Sakaja na kura mingi sana. I'm seeing it that way. I don't know how you are seeing it. But on the other hand also, if you have not subscribed my YouTube channel, this is ample time. I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily. Thank you very much, ladies and gentlemen.